Ni mwanafamilia wa Mtoto Media, tuko hapa tunakutana tena kupeana mastori yaliyotokea leo hii, ambavyo unajua kabisa kwamba Zari the Boss Lady ameweza kutua Tanzania. Sasa kama ujuavyo ni kwamba Zari ni balozi, na moja ya vitu ambavyo mashabiki wengi wanatamani kuvisikia, je, wakati anatua hapa Tanzania, je, Diamond alilala wapi? Ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza na wamekuwa wakikosa majibu, lakini kupitia media ya Wasafi TV iliweza kufanya mahojiano na Zari na kumuuliza kuhusiana na Diamond, alipofika Diamond alimpokeaje, lakini pia ni wapi ambapo Diamond alilala. Sasa lilikuwa ni swali la mtego kwa sababu kama ujuavyo ni kwamba hawa ni wazazi, lakini pia ni watu ambao wanashirikiana kwa vitu vingi sana katika kulea watoto na vitu vikubwa kama hivyo, lakini pia mashabiki nao pia wanafikiria swali hilo hilo ambalo ameulizwa na Wasafi kwamba je, Zari wakati unafika hapa Tanzania, je, Diamond aliweza kuenda kulala wapi? Na kama ujuavyo kabisa ni kwamba Diamond na Zari wamefanikiwa kupata watoto wawili. Kwa hiyo lazima inawezekana kabisa kwamba mashabiki wanatamani kusikia kwamba Zari alilala chumba kimoja na Diamond. Na kingine ni kwamba hata timu fulani zimeweza kushangazwa na majibu ya Zari, ambapo Zari amejibu kitu ambacho watu wengi hawajategemea hata kidogo, na majibu yake yanaonekana kabisa kama kufanana na Tanashadonna Oketch. Ye Zari alisema kwamba Diamond hakulala nyumbani. Yani Diamond katika nyumba yake wakati anafika pale Mbezi Beach ni kwamba Diamond hakulala pale. Unaona? Kwa hiyo kama Diamond hakulala pale, basi Zari akasema kwamba Diamond alilala hotelini. Sasa kama Diamond alilala hotelini afu Zari ukalala nyumbani inakuwaje? Ni kitu ambacho watu wengi hawajategemea. Zari aliulizwa Diamond alilala wapi? Zari akajibu kwamba Diamond alienda kulala hoteli na hatukuwa naye usiku wa jana. Kwa hiyo hiyo inaashiria kabisa kwamba Diamond na Zari pengine hawana mahusiano yoyote, na pia labda akijibu hivyo pengine labda watu wanaweza wakawa wanapata wasiwasi kwamba inawezekana kweli Diamond hajamisi kabisa Zari, na inakuwaje tena Diamond labda kuweza kumuita Zari? Ni issue gani ambayo imeweza kutokea mpaka akaweza kwenda kulala hoteli? Kwa sababu kitendo cha Zari kuweza kufika hapa Tanzania ni kitu ambacho watu wengi na mashabiki ambao wanamfuatilia Zari na pia ambao wanamsupport Diamondplatnumz wanatamani kuona Zari akiwa karibu na Diamond. Na Diamond sasa kama atakuwa amelala hoteli, ambapo watu wengi hawatufahamu kama ni kweli anachozungumza Zari ni ukweli au ameweza kuongea fiksi tu ili kuweza kuwadanganya watu, lakini pia timu fulani wasiweze kuchukia, kwa sababu kuna timu ambazo nazungumzia kabisa, kuna timu Tanasha, kuna timu Wema, kuna timu Hamisa, hao wote wameonekana kabisa kwamba kila mtu anachukua pointi yake. Sasa endapo kama Zari akiweza kusema kwamba alilala na Diamond, ni kitu ambacho kingeweza kuleta hisia nyingine kabisa, na hata ile promotion ambayo Zari alikuwa anataka kuifanya ingeweza pengine labda kufeli, kwa sababu tunaona Tanasha na Diamond ndio ilikuwa ni kapu ya mwisho ya Diamond, na tunaona kabisa hata kwenye wimbo anasema kwamba mama alimwambia kwamba Tulina aweze kutafuta mke aweze kuoa, na katika baadhi ya interview mama yake anasema kwamba inabidi Diamond aweze kuoa. Ni kitu ambacho kila mtu pale WCB anawishi kuona boss Diamond anaweza kuoa. Sasa mke ni nani? Wakati sasa hivi Zari amefika hapa Tanzania, kumekuwepo na minong'ono mingi sana kwa mitandao ya kijamii kwamba Zari amekuja kumfuata Diamond, lakini pia Zari amekuja kuchukua kilicho chake kwa Diamond ili asiweze kuibiwa na Tanashadonna Oketch. Sasa kinachoendelea ni kwamba ni kama Zari ameweza kusababisha kwamba mahusiano yalikuwepo Tanasha pamoja na Diamond yaweze kuvunjika, ambapo Tanashadonna Oketch ukifuatilia kwa makini ni kwamba ameweza kumblock Diamond bwana, na pia ameweza kufuta picha zote katika ukurasa wa mtoto wake Naseeb Junior. Kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba Tanasha hataki kabisa mazoea kabisa kwa Diamondplatnumz, na kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba Zari ameonekana kufurahishwa, lakini pia ameonekana kuwa mjanja zaidi na kuweza kutumia mwanya wa kuweza kumchukua Diamond, lakini bado haijajulikana kama wazi endapo kama watakuwa wamerudiana au la. Ni kitu ambacho watu wengi wanasubiria kwa hamu kugundua kwamba je, ni kweli Tanasha kweli Zari na Diamond hakulala naye jana usiku kwenye kule Mbezi Beach, na tunaona kabisa kulikuwa kuna watoto pale, Diamond anacheza nao, wanaweka kwenye bembea, anawasukuma, wanacheza pamoja, na usiku unafika eti Diamond anaenda kulala hotelini. Ni swala ambalo kiukweli kila mtu amezidi kushangaa sana, na hata wale ambao wanamnanga Zari wanaonekana kabisa kwamba Inawezekana kweli Diamond akaweza kulala hotelini na kuweza kumwacha Zari alale peke yake. Je, ni kwa nini Zari wakati Diamond akiwa kule South Africa kuna picha ambazo meneja wa Diamond Sallam SK aliweza kuzivujisha zikimuonyesha Diamond akiwa na Zari katika pozi fulani vile la kimahaba. Na picha hizo kiukweli zinaonekana kabisa kwamba Diamond pamoja na Zari wana mahusiano ya siri mno kuliko watu wengine wanavyofikiria. Na Diamond kuna vitu ambavyo anataka kuvifanya na pia anataka kuangalia je, stanti ya Zari na kiki ya Zari na kiki ya Tanasha ipi ambayo inawika sana. Na sasa hivi tunaona kama amenogea kwa Zari kwa sababu kila kigusa himo na watu wamekuwa waki comment kwa wingi sana. Post yoyote inayomhusu Zari sasa hivi inaonekana kuchukua crowd ya watu na pia wameonekana kuvutiwa mno, na hasa hasa Zari kusema kwamba Diamond hakulala kwake. Ni swali ambalo watu wengi wangeanza kusema kwamba inawezekana Diamond pamoja na Zari inawezekana kabisa walilala chumba kimoja, na kama wangeweza kulala basi hawa ni wapenzi na pia ni mke na mume, tofauti na ambavyo watu wengine walikuwa wanadhani kwamba Diamond pamoja na Zari pengine labda wanaigiza. Lakini sasa kitu kingine ambacho kinawafanya mpaka mashabiki waweze kuwa na shauku na hamu ya kutaka kujua ni kwamba hawa watoto, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, ni mojawapo ya viunganishi ambavyo vinawafanya hawa wawili kuweza kukutana na kwa ukaribu kabisa, kwa sababu huwezi amini mpaka sasa hivi hakuna picha yoyote ambayo imevuja ya Diamond na Zari wakiwa wamesogeleana. Yani tangu Diamond afike, tangu Zari afike Tanzania na Diamond hajaonekana kabisa akimsogelea Zari. Na katika video zote ambazo zimeshutiwa tunaona kabisa kwamba hawako kabisa katika ukaribu ambao ni wa kimahaba. Na inaonekana kabisa kwamba Diamond anacheza na akili ya Tanasha pamoja na Hamisa, asioneshe kabisa kwamba hapa mimi ndo nimekufa nimeoza ili nyie msijione vibaya. Kwa hiyo Diamond akaamua kuweza kuficha, lakini ukweli unaonekana wazi kabisa kwamba inawezekana kabisa Zari ana furaha, kwa sababu tunaona hata kwenye interview ya leo alikuwa anaulizwa huku akiwa na tabasamu, na hiyo inaonekana kabisa kwamba ndio jibu tosha ambalo angeweza kulijibu tu, kwa sababu inaonekana watu wanataka kufahamu, je, kweli Zari na Diamond wamerudiana? Kwa sababu ni imepita takriban miaka miwili, Instagram ilikuwa imepoa kabisa, na watu wanasema kabisa kwamba Zari ni kiki na Zari na Diamond ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wamekimisi kwa muda mrefu. Lakini pia nikukumbushe ni kwamba Zari ni mwanamke mwenye followers wengi sana kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia Diamond naye pia ni msanii ambaye anafuatiliwa kwa ukaribu zaidi kwenye mtandao wa Instagram. Hao wote ni watu ambao wenye ushawishi mkubwa, lakini watu hao wanafuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Ukienda ukasearch hashtag ya Zari na Diamond unakuta picha ni nyingi mno. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Je, kweli Zari pamoja na Diamond hawakulala jana usiku? Je, ni kweli Diamond alienda kulala hoteli? Dondosha maoni yako katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.